Msichana aliona kwamba mapambo yaliyokuwa kichwani mwa mwanamke yalifanana na mpira wa kuchezea paka. Hakuweza kujizuia na mara moja akaruka juu kucheza na yule mwanamke. Mwanaume aliweza tu kumtazama msichana kwa upendo. Sababu ya msisimko wake kuhusu mpira wa kuchezea paka ni kwamba msichana awali alikuwa paka wa mwanamume huyo. Hata hivyo, baada ya kuhisi upendo wa mwanamume, kwa siri alibadilika kuwa msichana mzuri alipokuwa amelala. Lakini msichana hakuweza kubadilisha tabia zake za mchezo. Alisababisha matatizo nyumbani kila siku. Mara hii, kwa sababu ya kupiga chafya, alipoteza usawa na kuvunja kitu cha zamani cha thamani ya dola milioni 1. Akimtazama msichana mzuri, mwanaume hakuweza kuwa mkali. Lakini ili amzuie asigeuke nyumba kichwa chini, mwanaume alimpeleka msichana ofisini kwake. Alimhitaji msichana akae karibu naye wakati wote. Lakini msichana alipouona tanki la samaki ofisini mwake, alianza kutuliza tena. Kwa bahati nzuri, mwanaume alimzuia kwa wakati. Alijiandaa kumfundisha msichana jinsi ya kuwa mwanadamu, lakini msichana alikiri kwamba ilikuwa vigumu kwake kuacha malisho yake ya kipaka. Mwanaume hakukata tamaa. Alitembelea nyuma yake, akashika mkono wake na kumfundisha jinsi ya kuandika. Hata akampa jina zuri sana. Msichana mara moja alihisi upendo kwa mwanaume, lakini wakati huo huo msaidizi wa mwanaume aliingia ofisini na kwa wasiwasi aliripoti kwamba mshirika wa kampuni, mwigizaji mashuhuri, alikuwa amefika. Mwigizaji mashuhuri alipomwona msichana, alidhani anamfahamu. Mwanaume mara moja alienda mbele kumlinda msichana. Alimtambulisha kama mchumba wake, lakini msichana alipenda uso mzuri wa mwigizaji mashuhuri. Kwa siri alimfuata hadi eneo la kupiga picha. Wakati huo, mmoja wa wafanyakazi kwa bahati mbaya aliangusha taa karibu. Wakati wa hatari, msichana aliruka mbele na kumsukuma mwigizaji mashuhuri nje ya hatari. Mwigizaji mashuhuri mara moja alimwonyesha shukrani msichana, lakini hii ilipigwa picha na kuenea mtandaoni. Hakika, mwanaume pia aliona picha hizo. Mwanaume mwenye wivu mara moja alifikiria wakati wa starehe kati ya msichana na mwigizaji mashuhuri. Hakuweza kuvumilia wazo la msichana kumpenda mtu mwingine. Hili lilimfanya mwanaume akasirike sana.